Ni time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe chaneli hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi ambazo hupaswi kuzikosa, hususani maswala ya usajili. Dirisha linakwenda ukingoni na usiku huu wa leo dirisha la usajili litafungwa, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wao wamezamiria kufunga dirisha la usajili kwa kishindo kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Miongoni mwa taarifa ambayo imechukua nafasi ni ujio wa nyota wawili wa kigeni ndani ya klabu ya Simba kuelekea kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu mpya. Simba bado hawajamaliza masuala ya usajili na kwa sasa kinachosubiriwa ni kufunga usajili kwa kishindo kwa mashine mbili. Kumbuka kocha Fadlu Davids alihitaji X factor mwingine ama mshambuliaji namba 10 mwingine ambaye watakwenda kumsainisha, ambaye atakuwa na uwezo mkubwa ama ubora mkubwa tofauti na waliopo kwa sasa. Namzungumzia Jean Charles Ahoua pamoja na Maema. Simba wanaifukuzia saini ya ALLAN OKELLO kutoka Vipers pale nchini Uganda na dau lake ni milioni 500 tu, na Simba wapo tayari kutoa dau hilo, na tayari ALLAN OKELLO amesha saini mkataba wa awali na klabu ya Simba. Nachofanya sasa hivi ni masuala ya makubaliano binafsi kuhusu maslahi pamoja na klabu yake ya Vipers pale nchini Uganda. Wao Vipers hawana kinyongo na Simba, ila wao wanadai milioni 500 tu mezani kwa ajili ya ada ya uhamisho ya ALLAN OKELLO. Simba wataka kukamilisha dili la ALLAN OKELLO haraka iwezekanavyo kabla dirisha kubwa la usajili halijafungwa ili aje kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale ndani ya klabu ya Simba, ambapo Simba wanakamilisha dili la ALLAN OKELLO muda wowote kuanzia sasa na kumtoa kwa mkopo Joshua Budo Mutale ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ALLAN OKELLO anakuja ndani ya klabu ya Simba kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale. Pia Simba wapo katika hatua za mwisho kukamilisha dili la Nathaniel Mbuku. Huyu ni raia wa Kongo ambaye akona kipiga kunako Falme za Kiarabu na kwa sasa ni free agent ndani ya klabu hii, free agent, hana klabu yoyote ambayo inamiliki kwa sasa. Hivyo Mbuku pamoja na ALLAN OKELLO wamesha saini mikataba ya awali kuitumikia klabu ya Simba, na endapo Simba watakuwa na haraka basi huenda tukawaona ALLAN OKELLO pamoja na Mbuku wakitumikia klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo tayari linaelekea kufungwa usiku wa hii leo. Simba walikuwa na pushi sana saini ya ALLAN OKELLO kuja kuitumikia klabu ya Simba. Simba walimhitaji pia ALLAN OKELLO msimu uliopita, lakini mambo hayajakaa sawa. Lakini msimu huu Simba wamejitoa moja kwa moja kwa ALLAN OKELLO kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake baada ya kufanya makubwa kunako michuano ya Chani ambayo imemalizika siku za hivi karibuni, na pia ALLAN OKELLO ameonyesha ubora mkubwa sana kunako michuano pia ya kufuzu kombe la dunia na kunako klabu yake ya Vipers na kuchochea mabosi wa klabu ya Simba wapigane kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya ALLAN OKELLO, na tayari ALLAN OKELLO amesha saini kandarasi ya awali kuitumikia klabu ya Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Dili ama madili ambayo yanasubiriwa kwa sasa ni Nathaniel Mbuku kutoka Kongo pamoja na ALLAN OKELLO kutoka Uganda, ndiyo madili ambayo yanakwenda kufunga ukurasa wa usajili ndani ya klabu ya Simba. Hivyo Mbuku na ALLAN OKELLO wameshaumwaga wino ndani ya klabu ya Simba. Kinachosubiriwa tu ni makubaliano binafsi ya maslahi kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba katika msimu mpya wa 25 na 26. Picha zinaonyesha ALLAN OKELLO pamoja na Mbuku wakisaini mikataba ndani ya klabu ya Simba kwa ajili ya kuitumikia Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Ni miongoni mwa taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari katika masuala ya kimichezo. Simba wanamhitaji ALLAN OKELLO kwa ajili ya kumtoa kwa mkopo Joshua Budo Mutale ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu mpya.
mpya wa 25 na 26. Ni miongoni mwa dili ambalo Simba unalipigania kwa hali na mali. Vipers wamekubali kuwauzia Simba ALLAN OKELLO wakihitaji milioni 500 mezani kwa ajili ya kumwachia ALLAN OKELLO ambaye bado ana mkataba na klabu ya Vipers pale nchini Uganda. Na mabosi wa Simba wao kinachosubiriwa tu na uongozi wa Vipers ni kupeleka milioni 500 ili wao Vipers wamwachie ALLAN OKELLO kuelekea mitaa ya Msimbazi, na tayari ALLAN OKELLO amesha saini mkataba wa awali kujiunga na klabu ya Simba ama miamba hao wa Kariakoo. Hiyo ni taarifa ambayo hupaswi kuikosa mtu wangu. Kinachosubiriwa tu hapa ni Simba kupeleka milioni 500 mezani na wao Vipers kumwachia ALLAN OKELLO. Wao wameshakubali na kumruhusu ALLAN OKELLO kusaini mkataba wa awali na klabu ya Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Endapo Simba watapeleka milioni 500 mezani kwa Vipers, basi Vipers wao hawana shida na Simba, wanachotaka tu wao ni milioni 500 kumwachia ALLAN OKELLO ambaye bado ana mkataba na Vipers pale nchini Uganda. Ni miongoni mwa dili ambalo linasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo linafungwa usiku wa kuamkia hii leo. Je, Simba wapo tayari kutoa milioni 500 kuipata saini ya ALLAN OKELLO kutoka Vipers, ama Simba umemsainisha ALLAN OKELLO mkataba wa awali wakisubiria dirisha dogo la usajili la Januari ili kuweza kumchukua akiwa free agent kutoka Vipers? Ni jambo la kusubiri kwamba ALLAN OKELLO ataanza kuitumikia Simba dirisha hili kubwa la usajili msimu mpya kuelekea msimu mpya huu wa 25 na 26, ama atasubiri dirisha dogo la usajili la Januari? Ni jambo la kusubiri. Tayari ALLAN OKELLO amesha saini mkataba wa awali kuitumikia klabu ya Simba. Ni miongoni mwa taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Simba wanafunga usajili na Nathanael Mbuku kutoka Kongo pamoja na ALLAN OKELLO kutoka Vipers pale nchini Uganda. Usisahau kusubscribe mtu wangu.